Hii ni taarifa maalum.
Tupo hapa kwa ajili ya kuendesha kampeni maalum ya kutoa uelewa kwa wananchi kuhusiana na uharibifu wa miundombinu ya reli. Na tumeona tufanye kampeni hii ili kwanza wananchi wapate uelewa kwamba wanapofanya uharibifu wa miundombinu ya reli ni madhara gani ambayo yanaweza yakajitokeza au yanayotokea. Kumekuwa na uharibifu wa miundombinu ya reli hususan katika kukata nyaya zetu za kopa, kuchoma moto, kupiga mawe treni na kadhalika. Sasa huyu mtu ambaye amepita amekata hii kopa cable. Hii kopa cable katika usanifu na ujenzi wake tulitegemea itakaa au itadumu kwa muda usiopungua miaka 30 mpaka miaka 50. Na ndio maana uagizaji wake, utengenezaji wake mpaka ujenzi wake unatumia gharama kubwa sana. Alafu huyu anayeharibu, anayekata, akienda kuiuza kopa cable moja anaweza akapata labda kilo 5, hiyo moja aliyokata. Akiuza bei ya kopa cable inafahamika, bei ya kopa inafahamika ni kilo moja shilingi 15,000. Sasa mara tano ni shilingi 75,000. Lakini katika ujenzi halisi hiyo kopa cable kuijenga, kuinunua kutoka kiwandani, kuisafirisha, kuileta hapa, kujenga, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunapata hasara kubwa sana. Ndio maana tumeona tupite sasa kwanza tuwaelimishe wananchi na waelewe moja kwa moja kwamba kwa kufanya hivyo wanahujumu miundombinu na wanahujumu uchumi wa nchi, kwa sababu faida za reli hii mpaka sasa zinafahamika, zimeweza kuingizia serikali pesa kiasi gani.
Leo tumepokea wageni wa kutoa elimu kuhusu ulinzi na usalama wa reli zetu zote mbili. Kwa hiyo elimu tumeipokea mimi pamoja na wananchi wangu, na elimu imetuingia kwa sababu miundombinu hiyo ni mali ya Watanzania wote, maana yake ni sisi. Kazi yetu ni kuendelea kuilinda hiyo miundombinu ili iweze kutupa faida ya miaka mingi. Tunaahidi tutaendelea kufanya kazi hiyo kwa sababu hii miundombinu imejengwa kwa pesa za Watanzania wenyewe, na ulinzi wa mali zote za Tanzania ni sisi Watanzania ndiyo walinzi wenyewe. Kwa tunaahidi kutoa ushirikiano, tutalinda mali zetu, tutawafichua wahalifu wote na kuhakikisha miundombinu hii itadumu milele kuweza kusaidia vizazi na vizazi. Tuko pamoja kwenye hili kuhakikisha tunamsapoti Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia aendelee kuleta miradi mingine na mingine ili Tanzania iendelee kupaa mbali kiuchumi ambao itakayeweza kutusaidia Watanzania wote.
Naitwa Mchungaji Peter Alphonse Mloka kutoka kijiji cha Pangawe. Hii huduma ya kutoa elimu ndani ya vijiji na maeneo mengine husika. Kwa hiyo elimu hii inapotolewa, kwa hiyo na sisi wazazi au sisi watumishi wa haya madhehebu tofauti tofauti, tunatakiwa kule tunakotoa neno la Mungu, inahitajika tukimaliza neno la Mungu tutoe na huduma ya kuhabarisha kuhusu usalama wa raia, maana Mungu anataka raia wake wawe na usalama. Mimi mwenyewe umri wangu ni mkubwa sana, nimezaliwa 52 mpaka sasa hivi na miaka kitu kama 70 na kitu, lakini nimeshiriki kutoa mwongozo wa elimu walitupatiaga hawa watu wa reli ya TRC ya zamani na mpaka sasa hivi iko hai, ambayo inatuhudumia mpaka vijukuu vyangu vinapanda mle sasa hivi. Mimi niko kijijini lakini mjukuu wangu yuko Dodoma, Mwanza, wapi, lakini wanapanda wanakuja mpaka hapa. Kwa hiyo ndio uzuri wa kuweza kulinda hizi rasilimali za taifa. Sasa na hii reli mpya imefika sasa hivi, ndio elimu hii naitaka ipanuke zaidi, kwa kuwa kwamba hii itakapozidi kudumu hata vizazi vyetu vya baadaye vitaitumia reli hii kulikoni ikichezeleka hovyo hovyo, ambayo ikikatika huduma haipatikani.